Na hayo yote, huyu baba yetu mdogo ni raia wa Uingereza, tumempelekea hadi kamishna form, alijaribu alimwaplaia baba visa ya kwenda Uingereza, akaandika na kuonyesha kwamba yeye ni raia wa Uingereza, akati yani yeye akipeleka kwenye ubalozi wa Uingereza kwamba yeye ni raia wao wa Uingereza. Tukamuonyesha hadi na kamishna, hii hapa fomu alikuwa anajaza huyu mtu, sio hata raia wa Tanzania, imeendaje kumpa hati? Kamishna akasema mimi ili swala nalifuatilia, akampigia simu Kiando, sijui Shukuru hapa Dar es Salaam, kwamba simamisheni kila kitu, hiyo nani tunakuja kufuatilia. At the same time tulikuwa tunasikia kwamba hawa watu wanahangaika kutransfer hati kwenda kwa mnunuzi kutoka kwa bwana Fords Mwambingu na Joel iende sasa kwa aliyenunua ambao ni kampuni inaitwa MSG I think Mining liko Mwanza, ndio wamenunua.
Kutoka kwa bwana Ford Mwambingu
Sisi tukaenda tukaweka, mwanasheria wetu akaenda akaweka caveat pale kwamba bwana, hebu subirini kwanza, sisi tunasubiri matokeo ya mkutano wetu kutoka kwenye nani, kutoka kwenye mkutano wetu na kamishna. Cha ajabu, Disemba 16 mwaka huu tunasubiri matokeo hapo, hati ile imehamishwa imeenda kwa mnunuzi. Tarehe 23 Disemba mnunuzi anamletea mama barua hapa, mama ana wiki 2 ya kuhama katika hii nyumba.
Na hii nyumba imejengwa mwaka gani? Na amejenga mzee anapofariki ilikuwa
Ndio alikuwa anakaa hapa, kafariki, msiba ulikuwa hapa. Na mimi nimeangalia katika form za huyo Fords na Joel walivyokuwa wana apply ile hati yao, wamesema wao walikuwa wanakimiliki kiwanja kienyeji kutoka mwaka 80 apparently, lakini huyo Joel aliyomiliki mmoja amezaliwa 96 yeye, lakini alikuwa anakimiliki hichi kiwanja kienyeji toka mwaka 80 na hati zipo. Umeona? Kuna jamaa yuko 96,
Joel amezaliwa mwaka lakini alikuwa anamiliki kiwanja tangu mwaka
80, 1980, na ipo kwenye wame application
mheshimiwa, tunacheka kama
kwa kabisa, na ipo kwenye application waliopeleka wizarani wakiwa wana apply hicho wana nani hicho kiwanja.
Asante sana.